Weekend ya leo uko kipande gani mzee mwenzangu? Hebu niambie bwana. Mimi naitwa Danzo, hii hapa ni SamMisago TV. Muda mzuri kabisa kuendelea kupeana information kali sana. E bana, hebu niambie kwenye wanaume wako ama utoto wa kike wako au wanawake wako, ni kitu gani kinakufanya uendelee kutamani au kuona kwamba aisee mimi nimetisha sana kuzaliwa mtoto wa kiume, ama da noma sana kwenye hili bwana, mimi bora nilivyozaliwa mtoto wa kike. La, unajua kwa nini nakuuliza hivyo? Ni kwa sababu pengine kwa watoto wa kike mostly imekuwaga inaonekana kwamba ni bora waendelee kuwa watoto wa kike pale inapokuja swala la kutoa mitonyo. Unajua bwana, na watoto wa kiume tunaonaga da bora tuendelee kuwa watoto wa kiume hivi hivi linapokujaga lile swala la nini lile, ushanifahamu eh? Sasa bibie Zuchu ameona dasa kwenye hili bwana, acha ni bora tu alivyozaliwa mtoto wa kike. Zuchu alipita kwenye page ya mtangazaji wa Wasafi FM na Wasafi TV Oscar Oscar, ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye aliamua kupost post ambayo ilikuwa ikisema mwanaume ukiambiwa I miss you tuma pesa, acha wewe wa kujibu I miss you too. So hili swala la mitonyo na kutoa pesa hili ndio limemfanya Zuchu ajione da bora aendelee kuwa mtoto kike, kwa sababu Zuchu aliamua kuichukua posti hiyo na kuipost kwenye Insta story yake na kuandika bora nilizaliwa mwanamke wa. Umeona bwana. So Zuchu anaona kwenye masuala ya kutoa hela haya kwamba I miss you inabidi nitume hela. Hapana, bora alivyozaliwa mtoto wa kike. Una nini ambacho kinakufanya unajivunia zaidi kuwa kwenye jinsia ambayo uko nayo? Dondosha comment yako hapo, mimi nazisoma. Naitwa Danzo, hii hapa ni SamMisago TV.